Kwanza nashukuru sana, ni nafasi ya heshima na nafasi ya kipekee sana kuaminiwa, na sio kuaminiwa tu, kuaminiwa na nchi ni jambo kubwa sana sana sana. Kwa hiyo nimekuingia kwenye historia kubwa kama hilo sio jambo rahisi, na imefanya hivi na imefanyika hivi kwa sababu kama taifa wakati wa kulalamika umeshapitwa na wakati. Mambo mengi yanapotokea tunaishia tu kulalamika kwamba wenzetu wanasema hiki, wanasema mlima wa kwao, wanasema vile, lakini sisi tumefanya juhudi na jitihada gani katika kupambania hicho ambacho tunaamini ni cha kwetu. Kwa hiyo na ukiangalia watu kama UNESCO, UNESCO ni umoja mkubwa sana na ukiangalia tumejiunga muda mrefu sana, tumejiunga toka mwaka 62 kukubali kuwa kuingia kwenye jumuiya ya UNESCO. Lakini pia ukiangalia kwamba vikao vingi vimefanyika, mabalozi wetu wamepambana. Sasa ukiangalia balozi wa Tanzania nchini Ufaransa na mabalozi wengine wamepambana sana kuhakikisha kwamba kunakuwa na siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo kikao kile kilichokaa, kikao mkutano wa 41 ukakubaliana kabisa kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 itakuwa siku ya Kiswahili duniani. Na maadhimisho yake ya kwanza ndio yale yamefanyika pale Paris, nchini Ufaransa. Kwa nchi zote zinazungumza Kiswahili na watu ambao wanatumia Kiswahili walikutana pale kwa ajili ya kusherehekea hiyo siku ya kwanza. Kwa hiyo nalizungumza hili kwa sababu tusipotumia hii nafasi vizuri, baadhi ya watu, na umeona, nafikiri mmeona kwenye mkutano pale, mataifa mengi sana yalikuwa yanajipambanua kuhusiana na kwamba wao wanataka kufanya iwe ndio lugha yao, lugha kuu ya kuzungumzwa katika nchi zao. Kwa hiyo tusipopambana, tusipoonyesha kwamba Kiswahili kilizaliwa Tanzania, baadaye kikaenda kikasambaa duniani, mwisho wa siku tutaonekana sisi wenyewe tumeiga na tunakiokota okota Kiswahili, kwa sababu mataifa mengi yanazungumza Kiswahili na wameamua kufanya kama lugha ya biashara. Kwa hiyo mimi nashukuru nimewakilisha, nafikiri na pia niwashukuru waandishi wa habari, mmeona nilivyokuwa nikipambana. Nilikuwa nakwenda kwenye mameli, nakwenda kwenye matreni, nakwenda mabarabarani, nakwenda pale kwenye mnara. Watu dunia ijue tu kabisa kwamba Kiswahili kimezaliwa Tanzania na wenye Kiswahili chao walishiriki katika kukipambania. Hicho ndo kikubwa, lakini pia kutangaza vivutio vyetu vya utalii. Lakini jambo kubwa ambalo mimi lingine limekuja limenifanya nimefarijika sana, nimefurahi, baadhi ya watu katika mataifa mengine ambao hawajawahi kufika Tanzania, lakini wameijua Tanzania kupitia Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Kama mnaona kama wale wa China ambao nimekutana nao kwenye ndege, hawajawahi kabisa kufika Tanzania, lakini wameingia kwenye websites, wameingia kwenye ma YouTube, kuangalia, wakaona kabisa kuna kitu kinaitwa Tanzania, kuna mlima, kuna Serengeti, vivutio vyetu. Kwa hiyo ni kazi yetu hii, tunajua burudani kama wasanii, lakini pia tugawe muda wetu. Kuna wakati tufanye burudani kwa ajili ya kuburudisha watu, lakini kuna wakati tunatakiwa tutumikie nchi yetu katika kuitangaza vitu tulivyonavyo. Tanzania ni kubwa, Tanzania ni nchi inayoheshimika, Tanzania ni nchi yenye heshima, na lugha hii ni lugha kubwa, ndio lugha ya kwanza ya Kiafrika ya Kibantu kuingia kwenye ulimwengu wa lugha za biashara duniani, ndio ya kwanza lugha ya Kiafrika. Kwa hiyo tusione jambo la kawaida tukachukulia tu kawaida, tukachukulia poa. Hapana, tupambaneni, tuiambie dunia na watu wajue kabisa, na wataalamu wetu waende wakafundishe Kiswahili katika mataifa mengine. Nafasi zipo, fursa zipo za kutosha, na kama mmemsikia Mheshimiwa Balozi jana amefurahi na anawakaribisha Watanzania ambao wanaona kama kuna fursa Ufaransa, yeye yuko tayari kabisa. Niwashukuru sana balozi wa Tanzania nchini Ufaransa, lakini niwashukuru UNESCO na nimshukuru Mheshimiwa Rais na Watanzania. Kikubwa kabisa niwashukuru waandishi wa habari. Hili jambo limekaa kama la kawaida kawaida, lakini nyinyi mmelipa heshima, mmelitangaza, na ndani ya wiki hii yote ya siku ya Kiswahili kiukweli lugha ya Kiswahili imesikika.
Okay, labda hali ikoje kule kwenye hilo yale maadhimisho? Kulikuwa ni tukio la namna gani lilikuwa kwamba watu walikuwa wanajipambanua kama ulivyosema, lakini hali ilikuwaje? Watu wako excited sana ama hali
Ya kila kama zilionyeshwa kwanza hotuba mbalimbali za marais mbalimbali. Ilianza na rais wetu Samia Suluhu Hassan, alielezea jinsi ambavyo yeye amepokea hiyo siku, lakini marais wengi wa Afrika wote wameweka speech zao. Kwa hiyo usipojipanga, mataifa mengine hawezi kujua Kiswahili hiki kimezaliwa wapi, kwa sababu marais wote wameongea Kiswahili. Hamna rais ambaye wa Afrika hajaongea Kiswahili kwenye ule mkutano, na ule mkutano haujahudhuriwa na Waswahili peke yake, umehudhuriwa na mataifa mengine ambayo wanataka kuingia kujifunza kama Japan, kama China na mataifa mengine ambao hawaijui Tanzania vizuri.
Na mabalozi wa mataifa yote walikuwepo pale na kila rais hotuba yake ilisikilizwa pale. Kwa hiyo mtu anakuja kujua bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba msanii ambaye amekwenda kuperform kwenye ule mkutano ni mimi peke yangu. Mataifa mengine hawakuleta kwanza watu wao, lakini walisema mwakani watapeleka watu wao. Lakini mimi baada ya kuingia ndo watu wakaanza kujiuliza, kwani huyu anatokea wapi? Tanzania, rais wake ndo yule aliyeongea mara ya kwanza. Kwa hiyo pale tumeacha alama kabisa kwamba hawa ndio wenye lugha yao, lakini mataifa yote yamejipanga. Hakuna nchi ambayo haikujipanga kwenye ule mkutano. Kila nchi ilijipanga. Sema Tanzania kupitia ubalozi wao walijipanga kwa kumpeleka msanii wao kama sehemu ya uwakilishi, kwa sababu kulikuwa na mijadala, kulikuwa na mada mbalimbali pale, mawasilisho mbalimbali. Mkutano ulikuwa umetawaliwa mambo ya kitaaluma, lakini na mambo ya kisanii yalikuwa yamefanyika pale. Kwa hiyo msanii pekee ni mimi ambaye nilishirikiana na Remtons. Remtons ni msanii ambaye anaishi Ufaransa. Kwa hiyo kutokana na maandalizi hayakuwa mazuri kwa sababu ya sababu ambazo ziko nje ya budget na nini. Kwa hiyo niliungana na msanii Remtons ambaye pia ni Mtanzania ambaye anaishi Ufaransa, tukafanya mazoezi kwa pamoja ndio tukaweza kufanya wasilisho letu pale katika mkutano.
Labda wasanii mna nafasi gani katika shughuli za kizalendo kama hizi? Mara nyingi sio za kulipwa, ni wewe kujitoa.
Sasa ukifikiria ukitaka kulipwa hatutaweza kwenda kwa sababu kulipwa kuna mambo ya budget na nani ya kulipe. Kwa hiyo mimi nafikiri ni changamoto pia kwa taasisi husika kama labda wizara au wadau mbalimbali wanaohusika kulichukulia. Mimi nataka hii iwe ajenda ya nchi. Kiswahili kwenye swala la biashara iwe ajenda ya nchi. Tunawekeza fedha nyingi kwenye mambo mengi mbalimbali. Kama tunaweza kuwekeza fedha nyingi kwenye mambo mbalimbali, basi mimi nasema tuwekeze fedha nyingi katika kuuza lugha yetu ya Kiswahili pia. Kiswahili ni bidhaa, inauzika na ina soko katika dunia. Kwa hiyo tusichukulie tu ili mradi ukasema hatuna budget, hatuna budget. Budget zitengwe, watu wawezeshwe, ikiwezekana wasanii wawezeshwe, au watu wote kuwe na makongamano, kuwe na mashindano ya lugha ya Kiswahili, watu wapewe zawadi kubwa katika kuhakikisha. Unaweza ukaangalia, niko na hawa warembo hapa. Hawa warembo pia unafikiri wamejifunza kiasi gani kuhusiana na lugha ya Kiswahili? Lakini hawa wameenda kuwa mabalozi leo, wamekuja hapa toka asubuhi. Ukiangalia umri wao na lugha ya Kiswahili wanaweza kusema hiki ni kizazi cha .com. Inawezekana pia wasingetamani, wasingependa, lakini mimi namna ambavyo nalea watu, vijana wangu, watu wangu nawalea ili kuipenda nchi yao, umri wao, beauty walizonazo, usingewakuta hapa airport toka saa 5 wanakuja kupambania lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo ni sehemu pia ya uwekezaji. Kwa hiyo hawa wana wafuasi wao, wana wafuasi wao. Mwisho wa siku Kiswahili kitapata heshima. Mimi nawapongeza sana warembo, hongereni sana. Asante sana. Hilo mimi ndio la kwangu kama balozi wa kujitolea wa lugha ya Kiswahili katika nchi ya Tanzania.
Kuna lolote?
Balozi samahani, nilikuwa nataka kujua lugha ya Kiswahili inajulikana imefanyika Afrika Mashariki.
Yeah.
Iweje sasa maadhimisho yakafanyika Ufaransa?
Lugha ya Kiswahili imefanyika kwa sababu yale ni maadhimisho ya dunia na UNESCO ni makao makuu ya nchi zote zilizokuwa zimeungana duniani. Makao makuu yake yako Paris, Ufaransa. Na ule mkutano wa kwanza wakati wanapitisha lugha hii kuwa lugha ya biashara na siku ya Kiswahili duniani, ule mkutano ulifanyikia Paris. Kwa hiyo waliona mkutano wa kwanza kabisa ufanyikie pale ambapo maazimio yalipitishwa. Ndio maana umefanyikia makao makuu ya UNESCO. Haujafanyikia tu Paris, makao makuu ya UNESCO ambao nchi zaidi ya 150 ni wanachama kwenye umoja huo wa UNESCO. Kwa hiyo kwa sababu kikao kile kilifanyikia pale, maamuzi yale yalitolewa pale, kwa hiyo waliona ni bora wafanyie pale, na balozi wa Tanzania nchini Ufaransa ni mmoja katika wadau ambao walipambania sana kuwe na siku ya Kiswahili duniani. Kwa hiyo tukirudisha huku peke yake, nafikiri labda mkutano wa pili, wa tatu, lakini kutaka kuiambia dunia kwanza, kwa sababu sio rahisi watu ambao hawaijui Tanzania vizuri ukawasafirisha ghafla tu haraka haraka ukawaleta Tanzania. Tukutane kwanza hapo ambako maazimio yalikuwa yamefanyika, maamuzi yatolewe pale, alafu tuanzie kutokea pale. Kwa hiyo kuanzia pale tunaweza tukasonga.